Uongozi tulionao awamu ya sita wa Rais Samia unatutaka, kwa sababu ni rais makini sana, anataka tuwe responsible kwanza kwenye mapato, kwenye matumizi, lakini lazima tujibu hoja za CAG. Tuhakikisheni tunafunga hoja hizi 29 zilizobaki. Na kufunga hoja kwanza ni kujipa nafasi kuzifahamu, pili kufanya analysis, tatu na kuchukua maamuzi magumu. Kwa mfano, nimeona hoja moja kubwa imetupa hoja nyingi sana hapa ni reallocation. Kwa hiyo lazima kuanzia sasa, ndugu mwenyekiti, usikubali reallocation. Na kama ni reallocation ifate utaratibu. Kuna hoja hapa tumeiona ile ya tumetoa invoice milioni 20, hela ndogo sana, lakini hatuwezi hata kujua, hamna hata listi nani tumempa control number hakuchukua service, au nani ambaye tumempa control number na tumempa service na hajalipa. Ukiangalia hoja hii ipo kwa sababu hatufuatilii, hakuna sababu nyingine. Kwa hiyo niwaombe wenzangu na hasa madiwani, katika vitu ambavyo mtakuwa mvifuatilie kila mnapokutana kwenye kamati ya fedha, kwenye baraza, muulizie maendeleo ya kufunga hoja. Kuna hoja ile ya miradi ya miundombinu, ni hoja ambayo tungeieleza vizuri wala isingekuwepo. Kwa as we are speaking hapa ninavyoongea, from 29 ukifumba na kufumbua macho ziko 25 zimebaki. Mkurugenzi, nakuomba sana, kuna vitu vipe kipaumbele. Moja ni hoja za CAG, na ndio zinakupima performance yako kama mkurugenzi, zinawapima performance watendaji wote wa halmashauri, uwezo wenu wa kushughulika na hoja. Kuna hoja zile za magari ya pikipiki, hoja zile za kutengeneza magari, kuna hoja zile za CHF. Zote hizi ni hoja rahisi ambazo DMO na wenzako mkubaliana, hoja hizi zinaondoka baada ya muda mfupi. Hoja ya kuteketeza madawa yaliyoharibika haitaki kuwa hoja hii, rather ni uzembe tu na kutojali. Umefika wakati tujali kufunga hoja za CAG. Kwangu mimi hii ni jambo kubwa sana, kwa sababu ndio linatupima uwezo wetu wa kufuatilia mambo. Na ukifunga hoja za CAG, niwaambie kinachotokea. Ukiwa huna hoja nyingi za CAG, maana yake ndugu madiwani, maendeleo ni mengi kwenye kata zenu. Kwa wananchi hujapeleka miundombinu, hamjatenga asilimia 40. Kwa hiyo unaweza kuona hoja zote ziko associated na nini? Na maendeleo yanayotakiwa kufanyika kwenye halmashauri zetu. Niwapongeze sana watu wa CAG. Mimi nawashukuru sana. Mmekuwa very humble. Mmetupa maelezo. Kwa kweli, kwa maelezo yenu mimi ningekuwa ni mkurugenzi na wahakikisheni mwaka kesho msingekuta hoja. Sababu mmetupa kila aina ya hints tufanyeje ili kuepuka kuwa na hoja. Lakini pia niwapongeze madiwani, niwapongeze watendaji, lakini kipekee niwapongeze sana mkurugenzi. Umefanya kazi kubwa sana. Jingine, mapato. Tokeni ofisini, nendeni mkakusanye mapato. Hii habari kuwategemea watendaji imetufikisha hapa. PT, afisa mapato, afisa biashara, mkurugenzi, mtu wa afya, wote nendeni kwenye kata zetu mkakusanye mapato. Hawa mnaowategemea sasa, mnawapa posi, ndio ambao hawakusanyi mapato. Mkurugenzi, nikwambie siri moja, si mmeweka hizi barriers. Mkurugenzi, usimwambie mtu yote, tafuta mgambo walipe hela kwa siku, kaweke kwenye mageti na kuambieni ndani ya wiki moja hela zitapanda. Sababu hawa watu wa kwenye posi yanakuja magunia 100, anakatia posi magunia 30, magunia 70 anaweka mfukoni. Ndio kinachotokea. Na inawezekana wengine wanajua humu ndani, maana mazao ni mengi. Kama pale Kintinku kwa wiki moja wameweza kukusanya milioni 20. Nyie mnashindwaje? Na walikuwa wanakusanya milioni 2. Mkurugenzi, tafadhali naomba utoke uende kwenye mageti, nenda huko vijijini kakusanyeni mapato. Moja ya kazi kubwa ambayo rais amefanya, ametuletea fedha nyingi sana za maendeleo. Namna bora ya kumshukuru na sisi tuongeze juhudi kukusanya mapato. Na mapato haya yakipatikana kwa wingi hayaendi serikali kuu, yanakwenda kutekeleza matatizo yenu kwenye kata zenu. Kwa madiwani mnao jukumu, simamieni mapato na waombeni sana. Kuanzia leo sasa hakuna reallocation tena kutoka kwenye akaunti ya Amana. Mmecheza na akaunti ya Amana we, sasa inatosha. Hakuna kufanya allocation kwenye hela za kutoka kwa nini? Akaunti ya Amana. Tumieni kulingana na bajeti yenu. Naomba madiwani muwe wakali kwenye hili. Jingine, lakini washukuru tena kwa kutekeleza wajibu wenu ipasavyo. Baada ya Iramba, hawa ndio wa pili kwa kuondoa hoja.
Serukamba walikuwa na hoja 118, wameondoa hoja 80. Kwenye 74 kubaki hizi 28 sio kazi ndogo, mmefanya kazi kubwa sana.